Wa Simba Fans TV, tuko moja kwa moja hapa Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, na hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kufurahia kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 5 ya mwezi wa 11 2023, hapa wakichagiza kuweza kucheza Kigoma ikiongozwa na King Faida. Wapo hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Leo ni siku ya biriani, leo ni siku ya hamasa kuelekea tarehe 5 ya mwezi wa 11. Ngoja nikuachie uweze kusikiliza burudani ambayo inaongozwa na King Faida.
Nasema kwani ulijui jamaa? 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 Nikiwa na sifa yako sipendi dharau. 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 Naona bajishaua sitaki shobo. Naona bajishaua sitaki shobo. Haya naona bajishaua sitaki shobo. Naona bajishaua sitaki shobo. Haya nauliza kwani ulijui jamaa? Nasema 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 kwani ulijui jamaa? Haya kambale mwanangu afunguliano. Kambale mwanangu afunguliano. Kambale mwanangu afunguliano. Kambale mwanangu afunguliano. Daiko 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 na. Daiko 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 na. Haya daiko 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 na. Daiko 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 na. Haya kambale mwanangu afunguliano. Kambale mwanangu afunguliano. Kambale mwanangu afunguliano. Daiko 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 na. Daiko daiko
Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa pembeni nimemvuta shabiki mmoja wa klabu ya Simba, nataka kuzungumza naye hapa tuweze kupata maoni yake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Atajitambulisha, lakini anatoka katika tawi la wekundu wa Kariakoo. Bana Arif Abdallah, tuzungumze na shabiki huyu ambaye yupo hapa.
Vipi mheshimiwa?
Safi. Sauti, kweli sauti.
Naona mnajiandaa kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Yes.
Kwako wewe tayari ushanunua tiketi?
Mimi tiketi nayo.
Kwa hiyo Jumapili mapema tu uko uwanjani.
Nipo uwanjani na tunamuua mtu, yani tumeshajitayarisha hapa ni kuhamasisha kwa ajili ya mashabiki kuja uwanjani, ila kikubwa ni kwenye pichi. Pichi itaongea na siku hiyo tutashinda.
Unamfunga ngapi Yanga wewe?
Hapana, siwezi kuambia namfunga ngapi. Mpira ni una matokeo matatu. Una kusale, una kufungwa, kuna kushinda.
Au sio?
Kwa hiyo mpira unavyoenda uwanjani usiende na matokeo. Na mimi siende na matokeo kwa sababu Yanga ni mkubwa, Simba ni mkubwa. Kwa hiyo tunapokutana na dabi siku zote usipende kwenda na matokeo, utakuja kuumia. Hii ni mechi kubwa, kwa hiyo dabi ya Kariakoo na sisi tunaenda kama mashabiki, tunaenda kwa ajili ya kufanya nini?
Au sio?
Kwa ajili ya kushangilia.
Au sio?
Yes.
Haya, asante sana. Naona shabiki mwingine hapa amekuja. Vipi mheshimiwa?
Yeah. Yeah.
Watanzania wanataka kujua unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ramadhani Asmani maarufu Kilili.
Au sio?
Yeah.
Jumapili kuna mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba na Young Africans. Kwako umejiandaaje mpaka sasa hivi?
Sisi kama Simba tumejiandaa vizuri na tuna uhakika wa ushindi. Nawaambia wanachama wote waliokuwa mikoani, waliokuwa mbali na hapa, wakati tiketi tuje tujaze uwanja, mtani anakufa. Yaani tuna uhakika wote.
Kwa hiyo tayari ushajiandaa, tayari ushanunua tiketi.
Yeah, mimi tiketi ninayo na ndio maana nikuta nipo hapo kwenye kundi la hamasa, tunawahamasisha ambao walikuwa hawajui kama kuna mechi ya Simba na Yanga tarehe 5, basi ili waweze kupata kujua.
Au sio?
Yeah.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, pamoja sana.
Bana, hapa tuko na Dr. Kisukari, sijui anahesabu hela, sijui anafanyaje.
Anaangalia kichinjio.
Kichinjio.
Hiki kichinjio.
Mimi nikajua anatafuta hela.
Nilikuwa najua tiketi imepotea, kumbe bado ipo.
Bado ipo.
Ipo hii hapa.
Umejiandaje na mchezo wa dabi babu?
Mchezo niliojiandaa nao kwanza kwa kikosi changu na Simba jinsi ilivyo, ndio maana nikachukua tiketi yangu mapema kwa lengo na makusudi kwenda kumchinja mtani.
Ah. Nyinyi ndio mashabiki pekee wa ajabu ambao mnaingia uwanjani dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 hamtazami mpira, mnashangilia kwa ajili ya kuleta hamasa uwanjani.
Kwa sababu sisi
Nini ambacho special mmekiandaa kwa ajili ya tarehe 5?
tulichokiandaa ni kipigo kwa mtani, tatu tu zinamtosha, lakini vile vile nawahamasisha na wanachama na wapenzi na mashabiki wa Simba waje uwanjani na wavae jezi wapendeze kama nilivyopendeza mimi jezi hapa hii.
Mbona umepoa sana? Umepoa sana.
Kwa hiyo nachowaomba mashabiki wa Simba waje na jezi moja tu, ushindi upo, ushindi lazima, kwa sababu hatujawahi kumwacha salama mtani hata siku moja.
Eh bana, Kisukari, mnyosha mkono wako hivi. Ah, hiyo tiketi eka kushoto, eka kushoto.
Haya.
Mkono uweke hivi. Huo mkono na vidole vitano.
Naam.
Mtani anakula ngapi?
Mtani anazo hizi tatu.
3.
Tatu.
3 bin sufur.
Kwa sababu hizi mbili hazina shida, hizi tatu ndio za kwake, kwa sababu tatu hazigawanyiki.
3.
Na sisi huyu mtani, kwani tunamuonesha kwamba Simba tupo, tunaamua kufanya haya ili wakate mdomo.
Mdomo.
Hatutaki maneno maneno hapa, kazi tu.
Nikushukuru sana Kisukari.
Nashukuru sana.